Shalom. Mfungo wa Kwaresma, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 4. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Rafiki yangu, unaona nini katika hii dunia? Kwa sasa watu wengi wanaona ugumu wa maisha, wanaona vita, wanaona matukano, wanaona mkwamo, wanaiona dunia katika utisho wake, dunia ikitisha na mambo ya kutisha ya ajabu, vitendo vya ukatili, roho ya kutokujali, kuumizwa moyo, kuteswa, kunyanyapaliwa, usaliti. Alafu mara nyingi unapojipima katikati ya mazingira hayo, unaiona nguvu yako ndogo, unaona uwezo wako mdogo, unaona moyo wako dhaifu, unaona hakuna msaada. Yohana wakati analiandikia kanisa, aliona kama kanisa la watu wachanga kiimani, watu wachanga kwa habari ya mambo wanayokutana nayo, akawaona katika sura ya utoto, akasimama kwenye nafasi ya Mungu akisema ya kwamba pamoja na utoto mulio nao muna kitu cha kujivunia. Ndio maana anasema ninyi watoto wadogo. Hamaanishi kwamba watoto ni wadogo, no, anamaanisha kwamba ninaona uchanga wenu katika imani, ninaona uchanga wenu katika misukosuko hii ambayo mnakutana nayo, ninaona uchanga wenu na ninaona ukubwa wa vita mlionayo. Kama ambavyo leo mtu anaweza kujiona mchanga sana na vita na maadui akawaona katika ukubwa, lakini Yohana anawatia moyo, anawaambia kwamba ninyi muna kitu pamoja na utoto wenu. Cha kwanza, munatokana na Mungu kwa asili, ninyi ni wana wa Mungu. Kwa hiyo muna element, muna vitu vya kiungu, muna sifa ya kiungu, na sifa ya Mungu ni Mungu asiyeshindwa. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 4. Kila kilichozaliwa na Mungu kimeushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yenu. Kwa hiyo Yohana anawaambia muna sifa ya ushindi, maana Mungu yuko ndani yenu. Kwa hiyo mna kila sababu ya kushinda. Kwa sababu gani mshinde? Aliye ndani yenu, Kristo, Roho wa Mungu, Jehova yuko ndani ya mtu anayenisikiliza. Kwa sababu yuko na sio wa kawaida, anasema ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Nasema na wewe ya kwamba kuna nguvu iko ndani yako, iangalie hiyo. Kuna neema iko ndani yako, iamini hiyo. Kuna msaada uko ndani yako, iamini hiyo. Anza kutengeneza mtazamo chanya juu yako. Usijione tu mtu dhaifu mgonjwa, usijione tu mtu mdhaifu mwembamba, usijione tu mtu dhaifu asiye na fedha, usijione tu mtu dhaifu asiye na mtetezi, usione mtu dhaifu ambaye hana rafiki, hana ndugu, hana mama, hana baba. Usijione katika uyatima wako. Yuko mume wa wajane, yuko baba wa yatima. Usijione katika ujane wako, usijione katika kutokuwa kwako na elimu. Jione katika position ya mwana wa Mungu. Jione katika nafasi ya kuna kitu kiko ndani yangu, kuna Roho wa Mungu aliyeko ndani yangu, kuna Kristo Yesu aliyeko ndani yangu, kuna neema iliyoko ndani yangu ambayo inatosha kunifanya mimi nishinde, nivuke katikati ya haya ninayokutana nayo, katikati ya changamoto unazokutana nazo. Kabla hujaanza kuhangaika kutafuta watu ambao wanaweza kukusaidia kwa dakika moja wakakusimanga, fikiri juu ya neema iliyoko ndani yako, Roho ya Mungu iliyoko ndani yako. Anza msaada kwanza, uanzie ndani. Unaweza kujitengenezea mazingira ya kujiamini wewe mwenyewe kwanza kuliko kutawaliwa na imani juu ya watu. Badilika, badilika kimtazamo. Wafilipi 4 mstari wa 13. Badilisha sasa matamko na maneno yako. Punguza kulalamika na kulia. Anza kusema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko hili deni. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko huu ugonjwa. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko hao waganga na uchawi wao. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko hili jaribu. Taja, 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 taja kitu kinachokuumiza na kukuvunja moyo. Sema iko nguvu, yuko aliye ndani yangu ambaye ana nguvu kuliko hichi. Anza kutamka kwa imani. Anza kusema Mungu hataacha nishindwe, Mungu hataacha nikwame, Mungu hataacha niaibike. Nafsi yangu simama imara, itamkie, iambie hayo maneno. Moyo wangu siogope, taja jina lako, alafu sema songa mbele, usilie. Warumi 8:37.
Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Uko upendo wa Kristo, sio kwa sababu wewe ni mtakatifu, sio kwa sababu wewe ni mwema, sio kwa sababu wewe unaomba sana, sio kwa sababu unalijua sana neno la Mungu, kwa sababu ya neema ya Mungu na kwa sababu Mungu anakupenda na wewe umeonyesha kumwamini na kumtegemea. Unasema sasa katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Ni Mchungaji Hope Livingstone. Naomba nitamke neno kwa ajili yako. Na wewe siku ya leo tembea na matamko ya imani. Usiweke udhaifu wako mbele ya maisha yako. Mweke Mungu mbele ya maisha yako, ambaye ndiye nguvu zako na yeye ndiyo fahari yako. Katika jina la Yesu. Ndugu huyu anayesikiliza, haijalishi ni mdogo kiasi gani kiroho, haijalishi ni mdogo kiasi gani kwenye eneo la biashara, haijalishi ni mdogo kiasi gani kielimu, haijalishi ni mdogo kiasi gani kwenye engo yoyote, wewe Mungu unayekaa ndani yake ni mkuu kuliko udogo wake, ni mkuu kuliko maadui zake, ni mkuu. Na mimi natamka katika mambo yote anayokutana nayo atashinda na zaidi ya kushinda. Nafuta kila neno alokiri linaloonyesha udhaifu, ninamtamkia maneno ya ushindi. Natamka ya kwamba yeye ni mshindi, anayaweza mambo yote, katika mambo yote anashinda na zaidi ya kushinda, maana uliye ndani yake ni mkuu. Katika jina la Yesu, maneno yote na hali yote ya kujiona duni imondoke, hali ya kujiona bora katika Kristo Yesu, katika unyenyekevu wote iwe juu yako kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Hautabaki ulivyokuwa. Amen. Barikiwa sana. Share na mtu mwingine, tuamshane, tusikate tamaa, tuendelee mbele. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko hao wa dunia. Amen.